Karibu sana, hii ni JamviTV. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ipo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa madarasa mapya 37 na kukarabati madarasa mengine 7, huku ukamilishaji wa maabara nao ukienda kwa kasi ili madarasa yaliyokuwa yanatumika kama maabara katika shule nyingi yabaki kwa wanafunzi kama madarasa. Akizungumza na JamvilaHabari, mkurugenzi wa jiji hilo Godwin Kunambi alisema hatua za haraka zichukuliwe na jiji la Dodoma kutokana na upungufu wa madarasa takriban 52 na kupelekea jumla ya wanafunzi 2610 kukosa nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza katika jiji hilo. Katika kikao kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma mwanzoni mwa mwezi huu, Kunambi alibainisha mikakati hiyo ya ujenzi wa madarasa ilivyofanyika kwa haraka, ambapo katika kuhakikisha ufanisi na ubora alifanya kikao na wakuu wa shule wote na kupanga mpango mkakati wa usimamizi wa ukamilishaji wa ujenzi huo. Aidha, Kunambi alieleza kuwa kila mkuu wa idara na wa halmashauri ya jiji la Dodoma alikabidhiwa shule kwa ajili ya kusimamia ili ujenzi ufanyike kwa haraka na ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia taratibu stahiki za ujenzi. Akielezea siri ya mafanikio hayo ya ujenzi yaliyochukua takriban mwezi mmoja tu, Kunambi alisema amepata ushirikiano kutoka kwa wakuu wa shule, watendaji na madiwani, huku akitoa wito kwa wadau wote kuendeleza mshikamano huo ili kuwaletea maendeleo wakazi wa jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma limekuwa na ongezeko kubwa la watu kutokana na kuwa na wakazi wengi wanaohamia Dodoma kikazi, kwa kuwa serikali yote inahamia Dodoma kwa sasa, hivyo mahitaji ya miundombinu katika sekta mbalimbali yanaongezeka sana, alifafanua Kunambi. Aidha, halmashauri ya jiji la Dodoma pia inatekeleza miradi mbalimbali kama ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa matundu ya vyoo, ujenzi wa maabara, ujenzi wa madarasa, hosteli, vyumba vya walimu, ujenzi wa masoko na majengo ya ofisi za kata na ofisi za shule. Baadhi ya kata ambazo miradi hii inatekelezwa ni pamoja na kata ya Mtumba, Hombolo, Ihumwa, Kikombo, Nzuguni, Ipagala, Dodoma Makulu, Kilimani, Ntyuka, Mkonze, Mpunguzi, Mbabala, Zuzu, Chigongwe, Msalato, Mnadani, Kiwanja cha Ndege, Mbalawala, Nala, Viwandani na Nkuhungu. Ni hayo tu kutoka JamviTV, ni kuase kwamba tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya taarifa zaidi.